Bale bafami tu na bafami bantu kwetu ku Nyunzu ilikuwa nguvu kabisa, hatukuwa tunasikilizana nabo wala habakuwa banakunywa pamoja.
Leo wanapita na sensibilisation ba femmes locaux, bantu wanaenda wanaelewa na bantu wanaenda kurudia maisha ya nini? Maisha ya mzuri sasa.
Tunakaa kusimamisha payote depe hapa Kinkanyanga, payote depe Mukenza, payote depe Lombwa, tunasimamisha ile payote depe, ile mapayote depe yote, na sisi tunaanza kwenda kufanya nini? Kufundisha ba mama tu na ba mama bantu habakuwa banasikilizana.
Bamama ba AFAMDECO balikia kuituona, baketuonesha sema kama hivi Mungu anafanya ni vibaya, kumbe tunapenda mwikale mukimwana ba Persi na mwe ba elema ni kitu hiki, ni kitu kimwe bote Mungu bakongomani. Kweli tulibasikia mwa ile maneno balikia kutusensibiliser.
Zamani pale hapa ba Persi balikuwa wanafanya wakikutana na mama muntu kunjia kama eko na mimba, banamchoma kisu, banapasula tumbo kusema kama tuone fashi yenyewe nalala mtoto. Banamuua na banamkula maini na banakamata mtoto, banamfunika kwa macho. Vile ni vile tu. Na banakamata damu ya yule mama ya buzazi, banaikunywa. Tukaanza kubakusanisha hapo mapayote depe kwa chef de localité Kinkanyanga, tukaanza kubasikilizisha, kisha balitusikia. Ba mama tu banapangana na majina huku, banakuwa ibie banalala fashi moya, hata si Kalemi tunatembea na ba mama tu tunakula nabo sahani moya, tunalala kitanda kimoya kwa bila tatizo fulani.
Sisi tunaomba nguvu mfanye nguvu mpeleke maraporo kusudi. Kama fungule centre huku kwetu Kinkanyanga, ile centre ya kwetu kwa nini? Bapeleke nini vile vitu walikuwa na kumaka kupata amani ya nini ya kuendelea nini tunatafuta huko.